Karibu Tuzo Online.
Publish tu eh.
Feisal, wewe ni mchezaji ghali wa Kitanzania unaolipwa fedha nyingi. Unajisikiaje na unazungumziaje kutoka kulipwa milioni 4 mpaka kulipwa mshahara tunasema takriban milioni 15 kwa mwezi? Unajisikiaje?
Mshahara mtu anajua mtu.
Sisi tunawajua, sisi tuna transfer market huko nini zinaonyesha.
Mshahara mtu hajui mtu. Ah, wanaongea mshahara mtu hajui. Mshahara inakuwa siri ya mtu. Lakini sasa
Ndio kwenye siri ya mtu hapo kwenye 15.
najisikia vizuri. Kama mchezaji thamani ambayo sijategemea kupewa. Kwa hiyo najisikia faraja, nasikia faraja kubwa sana. Lakini mshahara mtu, kwa mimi mshahara wako unaujua.
Kwa sikujua.
Sasa kwa kila mtu anaongea anachojisikia. Kwa hiyo mshahara mtu hawezi kujua mtu hata siku moja. Na mtu hawezi kujua kama mimi nachukua shilingi ngapi.
Kwa hiyo 15 huu utambue.
Hawezi kutambua, hao wanaongea tu. Huwezi kumzuia mtu asiongee,
Ni thamani halisi ya Fei kwa sasa unafikiri?
Sio.
Iko juu au chini?
Sasa hiyo siri yangu. Sio siri yangu kama ipo juu ipo chini.
Ndio sio kutuambia, yani utatuambia tu bwana labda.
Siwezi.
Meneja yake nitalizungumzia.
Tupe bwana. Ngapi kwa
Nitalizungumzia hilo.
haya. Na Fei, sasa hivi ukifunga goli au unapocheza mechi dhidi ya timu yako ya zamani Young Africans, wamekupa jina jipya baada ya kuwafunga kata viuno. Inapotokea wewe unawasikiliza au unawaona labda kuanzia wasemaji mpaka mashabiki wao wakikuita mkata viuno, kwanza unalipokea vipi na unajisikia?
Kwanza kwani vile viuno vile?
Sasa wewe ndo unapoitwa hivyo, mimi sijui kama utakuja viuno.
Vile sio viuno. Sio. Kama unaona kuna clip moja mchezaji alifunga uwanja wa Chamanzi hapa. Alifunga hapa alafu akaja hapa akakata viuno, unakumbuka? Sasa vile ndio viuno. Sasa ile sio viuno.
Ile ni nini inaitwaje ile style?
Eh? Ile inaitwa zagala. Inaitwa zagala.
Zaka ndo na style ile.
Zagala eh?
Umeipata wapi?
Utaijua tu hiyo, nipe kwa muda wako nitakwambia. Ile inaitwa zagala.
Kwa Yanga uliwapa Zagala.
Hamna, mimi nashangilia shangilia lolote, sio kama nikiwafunga Yanga au nikiwafunga IF, nikiwafunga nani.
Itakuja kichwani.
Yote itakuja kichwani, mimi nashangilia.
Kuna ile ya kuficha uso ile, kuna ile ya kutoa ulimi ile.
Yote yote yote.
Ya kutoa ulimi inaitwaje ile?
Hii si nakuzomea, chakula mimi nakuzomea eh.
Ile ya kutoa ulimi.
Ile kutokuliwa nitakuzomea, nakuzomea.
Ile ya kuziba uso ile tototo.
Ile kama swaoni hivi, ile swaoni, swaangalii, sio unajua.
Lakini Zagala kwa nini unadhani imewakera zaidi Zagala?
Unajua kitu gani? Maisha bwana. Mchezaji yote yule ambaye anayetoka timu na timu hii. Ninapojua mimi, lakini sijui kama mnaweza mkanisaidia, au sio? Mechi ya mwanzo kukutana nao kuwafunga na unataka uombe radhi. Si ndio? Lakini mechi zote ambazo unakutana nao kuwafunga, hapo wewe unatakiwa ushangilie ambao wewe mwenyewe unalipenda, si ndio? Sasa haiwezekani mimi kila mechi nikifunga niombe radhi. Sasa nimeua au vipi ndugu yangu eh?
Umeua.
Sio kweli. Kwa hiyo mechi yote ambayo nitakutana nao nikiwafunga sio lazima niombe radhi. Mechi ya mwanzo ile kukutana nao kama timu yako ya zamani kukutana nao, watakuwa wape heshima yao kama klabu, sio?
Wewe ndio inawezekana ndo yani mchezaji ambaye unazungumzwa zaidi hasa wa Kitanzania.
Umenifahamu?
Sasa hivi labda na Yanga ukifunga Simba huko anakuzungumza huku, unadhani ni kwa nini unazungumzwa zaidi?
Siwezi kujua. Siwezi kujua kwa nini.
Au una nyota kubwa?
Sijui vipi, wewe unaonaje bwana?
Mimi naona wewe technician.
Basi ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba, tuseme kama mlezi wako ambaye alikutoa JKU akakupeleka Singida, baadaye akakupeleka Yanga kutoa zawadi. Ametoa ushauri. Amesema anafikiri ni muda sasa hivi wa kwenda wewe Simba Sports Club, kwa namna ya kiwango chako inatakiwa uende Simba na baadaye uende ukamalizie Singida pale kama zawadi. Katika ushauri huo una kitu gani ambacho wewe cha kusema? Unafikiri ni muda sahihi wa wewe kwenda Simba?
Mbona kama mtego yani.
Waziri wa Fedha mlezi wako amezungumza hivi.
Niliona lakini wacha tuzungumzie mambo mengine kwa sababu
Zungumza na kauli kubwa ile ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
kweli unajua ni heshima kubwa sana kwa mheshimiwa, kanipa heshima kubwa sana. Mchezaji mpira anafanya kazi kokote kule. Umeona, haijalishi wapi, haijalishi wapi, anafanya kazi kokote kule. Kwa hiyo ikitokea mimi bwana kama nikienda Simba ndo nishaenda, sina kufanya kazi. Mimi mpira ajira, au sio? Mpira wangu ndo kazi yangu, au sio? Ndo nitegemea.
Kwa hiyo kama nitabaki Azam basi nitabaki Azam, kama nitaenda Simba nitaenda Simba. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yangu mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo huwezi kuniambia niende sehemu fulani au niende sehemu fulani, ni mapenzi yangu. Bwana, mimi mapenzi yangu kubaki Azam. Au mapenzi yangu sasa imefika wakati wa kwenda Simba eh?
Kumbe wachezaji huwa mnakuwa mna mapenzi ama ni pesa?
Hamna, mtu unaangalia maslahi yako na maisha yako, kwa sababu ya maslahi kama imefika wakati wa kwenda Simba basi nitaenda, au sio?
Ndio maslahi yakiwa makubwa kule.
Kama imefika wakati wa kubaki Azam nitabaki. Lakini kama upo wakati wa kwenda Simba, basi hakuna kipingamizi, nitaenda.
Au wakati ndio umefanya labda mpaka sasa hivi labda Azam amekuletea mkataba au ongeza, umesema subirieni kwanza.
Mchezaji kama mchezaji huwezi kupewa mkataba kwamba umebakisha mwaka mmoja alafu ukapewa mkataba na timu yako. Kwa hiyo kuna maongezi fulani ambayo inaweza yakaendelea, si ndio? Au bwana muda fulani, au nimwambia bwana subirini mpaka muda fulani, si umenifahamu vizuri? Bwana ngoja nimalize kwanza, umenifahamu? Kuna changamoto nyingine mpya umeona nje, umeona vizuri, nje ya Tanzania au hapa hapa ofa, kuna ofa ambayo umeipata ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji, ni maamuzi yako, sio? Umefahamu? Kwa hiyo kama ofa hapa hapa Tanzania imekuja nzuri au ofa nyingine nje imekuja nzuri, kwa hiyo utaangalia bwana, baki hapa hapa Tanzania au niende nje. Umefahamu vizuri? Lakini sasa hivi mimi naona imefika wakati mimi ninachoangalia mimi ni maslahi yangu. Kama Azam imefika wakati unaona kwa zaidi ambao sasa hivi tabaki Azam, hakuna shida yoyote. Kama kuna timu nyingine pinzani ipo nje ya Azam hapa Tanzania imefika ofa, sasa unagana nini ndugu yangu?
Simba imesemekana wanaweka ofa kubwa sana.
Wapi?
Simba inasemekana wanaweka ofa kubwa sana.
Wewe kwambia nani?
Sisi wadukuzi.
Mimi mbona kama mnanitega?
Simba wameweka donge nono sana.
Wewe kwambia nani sasa?
Za ndani hizo.
Sasa ndani.
Sisi kuna viongozi tunazungumza nao.
Mwanangu leo unachochea.
Basi nini?
Tetesi za ndani kama momo za ndani kabisa.
Za ndani. Wewe mwenyewe unasikiaga?
Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hilo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu. Si umenifahamu?
Sawa, sawa.
Siwezi kuzungumzia hilo mambo hayo. Hayo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa. Fei bwana, za ndani kabisa zinasema kwa maana sasa hivi uhusiano wako na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi umerudi kama zamani. Mlitafutana inasemekana na mkaombana radhi na mnazungumza, na taarifa zinazosema kwamba sasa hivi sasa mnajenga namna gani ya kuweza wewe kurejea ndani ya Young Africans. Bila shaka utakuwa umezisikia hizi hata wewe.
Mimi sina tatizo na rais wa Yanga.
Kwa hiyo taarifa zinazosemwa.
Tunaongea vizuri tu, tunaongea. Kwa hamna tatizo lolote.
Kwa hiyo taarifa
Tunaongea vizuri tu. Ni rafiki yangu, ananishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo hatuna tatizo na mimi namuita boss, hatuna tatizo na boss.
Boss. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo zinasema sasa hivi kwa dau lolote naye anakuhitaji urudi ndani ya Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumikia Young Africans kama ni sahihi.
Mimi nizungumza awali hapa, au sio? Kwamba si mimi mchezaji nafanya kazi kokote bana.
Manake ulisema mwenyewe wewe kwa maneno yako kwamba kama ili urejee Yanga ni lazima yeye aondoke. Ndio maana tunakuuliza hivi. Kwa hiyo sasa hivi engineer asipoondoka wewe upo lazi kurejea Yanga.
Hapo wachezaji wengi wapo kwa hoja, unarudi mimi tu wanangu eh. Unajua katika maisha, au sio? Inawezekana ukawa unazungumza kitu lakini tuseme kwamba unaweza ukazungumza kitu afu baadaye unajua kawa mko fresh nini, maisha mengine yanaendelea, si unajua? Kwa hiyo mimi siangalii sana ambayo mambo yalopita.
Kiume yalopita.
Si umeelewa? Siangalii sana mambo yalopita, naangalia sana mambo ya mbele. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu. Na nishazungumza zamani ya mambo kwamba mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Umeona?
Kilo safi.
Sina tatizo. Sasa hiyo ni siri yetu mimi na yeye, umenifahamu? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Na kama nilivyoongea awali kwamba yule ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Ni kaka yangu, umenifahamu eh? Ni mlezi wangu, umenifahamu vizuri? Tunaongea vitu vingi ambavyo watu hawavijui, sio? Kwa hiyo kuhusu hilo mbona hakuna tatizo lolote. Watu tuna publish wanaongea hivi, wanaongea hivi. Lakini mimi sina tatizo lolote. Mwenyewe najua kama bwana Fedi mwanangu mimi.
Mwanao sana.
Umeona mwanangu sana, sana sio sana tena sana.
Bwana mimi swali langu kwako la mwisho kabisa. Ile ndoto ya Amunike bado ipo, inaishi?
Kila mchezaji anatamani kwenda kucheza nje. Si umenifahamu?
Barcelona.
Hata ukimuuliza Marcelo hapo, unaona Marcelo. Hata ukimuuliza Marcelo, hata ukimuuliza Marcelo hapo, yeye mwenyewe ndoto yake kwenda kucheza nje.
Kwa hiyo unaona muda tu haujafika, kila kitu kina wakati. Kwa hiyo wakati ukifika basi kila kitu kinakuwa vizuri.
Ndio.